Namba 4 ya mwisho, akili inamsaidia mtu kumtafuta Mungu. Akili inamsaidia mtu kumtafuta Mungu. Akili inamsaidia mtu kumtafuta Mungu. Akili ndio inafanya kazi wakati unavyowaza kuingia kwenye maombi. Si ndio hivyo jamani? Ni akili. Kwenda kanisani. Sasa ni wakati wa hiki. Leo nafunga. Ni akili iko kazini. Kwa hiyo inakupa kumtafuta Mungu, inakufanya umtafute Mungu. Inakufanya umtafute Mungu. Lakini cha ajabu, tulipookolewa, kwa manake akili inatusaidia ama inanisaidia mimi sasa kumtafuta Mungu. Na kabla sijamjua Mungu, kwa maana kabla sijaokoka, kabla sijaokolewa, tulipookolewa sasa, tuliokolewa ili tuwe na akili ndio tuweze kuyafanya haya mengine ambayo nimeyasema. Ni machache katika mengi, sikuwa na nafasi ya kueleza yote. Tuwe na akili tuweze kuyafanya hayo, tufanye kwa usahihi. Kufanya kwa usahihi kunajumuisha akili kuwa kazini. Akili isipokuwa kazini huwezi kufanya kwa usahihi. Hata kama utakuwa rohoni huwezi kufanya kwa usahihi. Sasa tulipookolewa, tuliokolewa ili tuweze tuwe na akili, kwa sababu kabla ya wokovu ndo tulikuwa hatuna akili. Kwa sababu kile ambacho ni dhambi si tuliona si dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatuna akili. Sasa tumeokolewa, tumejulishwa hiki ni dhambi, hiki ni makosa, manake niache. Kitu gani kinapokea ufahamu kwamba hichi ni makosa? Ni akili ndio inapeleka kwenye moyo sasa, mpaka je kazame ingie ndani rohoni, inaanzia kwenye akili. Kwa nikishatambua kwamba haya ni makosa, akili sasa naanza kutengeneza mazingira ya kukaa mbali na hicho kitu. Sasa cha ajabu ni kwamba kanisa tumeokolewa ili tupate akili, lakini badala ya kuwa na akili tumepoteza akili. Hata ile akili ndogo tuliyokuwa nayo kabla hatujaokoka, ambaye kwa akili hiyo ndio ilitufanya tukaweza, tulivyosikia Injili tukapokea Yesu, na hiyo pia imeenda. Watu tunakaa ndani ya wokovu kama vile tumeokotwa kwenye shimo fulani ambalo hatujawahi kuishi huku duniani tukiwa na akili. Hiyo akili ambayo ndio ilitumika mpaka nikampokea Yesu. Sasa haya ni mapungufu na matatizo ambayo tunayapata, lakini akili ni faida kwetu sisi tuliookoka na hata kwa mtu, kwa sababu ndio inayomtengenezea mtu. Nafahamu vipi ninapohubiriwa kwamba hili ni kosa, ndio nitubu hata ndio niokoke? Akili lazima ifanye kazi. Inakuwaje wakati ilifanya kazi wakati huo ikatambua haya ni makosa, nikaingia kwenye wokovu? Leo niko ndani ya wokovu, yale yale makosa ambayo niliyaona ni makosa, akili ile ndogo niliyokuwa nayo ile ya duniani, nikaona kwamba yale ni makosa, nikaacha. Leo niko ndani ya wokovu, eti nataka kurudi kule. Ni akili sawa sawa? Ni akili sawa sawa? Sasa kanisa tunatakiwa tutumie akili. Tumeokolewa ili tupokee akili. Sasa akili hiyo sasa ni ile inayoambatana na hekima ya Mungu. Ndio sisi tuliokoka tunatakiwa kuishi nayo. Kabla sijaokoka niliishi na akili ya duniani ambaye kila mwanadamu anaishi nayo. Lakini nilipookolewa, akili ambayo nimerejeshewa ni ile ambaye ya bustani ya Eden ambayo Mungu alimpa Adamu na akamkabidhi kumiliki, ambaye akili ile imeambatana na hekima yake Mungu, ili mimi niweze kujua kuamua na kuamua yaliyo mema na yaliyo mabaya, na kujua nini ninachotakiwa kufanya, kipi ambacho ni sahihi na kipi ambacho si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu tayari nilishajua yale ambayo nilikuwa nayo sio sahihi na nikageuka. Sasa ameweka hekima yake ndani yangu ili pamoja na akili aliyoniumba nayo niweze sasa kutambua yanipasayo kuishi kwayo, yanipasayo kutenda kama mwana wa Mungu, bila kujali nani anafanya nini, bila kujali watu wanaenda wapi, bila Kujali watu wanasema nini. Lakini leo unakuta sisi kanisa, mtu anashinda. Akili ina kazi, na nitafungia hapo leo. Akili ina kazi, ina kazi, na kila mtu aliyeokoka anahitaji kuwa na akili, kwa sababu ndani ya akili Mungu anaweka hekima yake. Ndipo utaweza sasa kutenda sawa sawa na Mungu, kuenenda sawa sawa na Mungu, kumwelewa Mungu na kufanya yale ambayo alikuwa ameyakusudia kwa ajili yetu. Tusimame. Wala sikuweza kufika mahali kwenye akili ndio pamenishikilia, lakini ni kipengele ambacho kilikuwa ni nyeti sana. Kwa hiyo hatukuweza kuanza kipengele kipya, lakini tumeweza kukamilisha kipengele cha akili. Ninatamani kila mmoja aweze kutafakari ndani yake kuhusu maisha yake. Tumetembea varuvaru katika wokovu tukiwa tunafikiri ya kwamba kila kitu kiko sawa. Si sahihi na si kweli. Tafakari kwa upya ili Bwana atupatie mwanzo mpya wenye akili iliyobeba hekima yake, ili tuanze kutembea katika njia zake. Hizi ni hatua anazotutoa kila tunapokaa akitufundisha. Asubuhi ametutoa katika hatua, na saizi anatutoa kwenye hatua. Tukirudi Jumanne atatutoa kwenye hatua. Huo ndio mwendo wa wokovu. Tafakari tu ndani ya moyo wako. Tutaomba maombi. Bado hatujafika mahali pa kuomba sawa sawa kwa ajili ya somo hili. Bado. Bado.
Hatua, hatua, nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Haleluya Bwana.
Hatua, hatua, nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Hatua, hatua, nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Haleluya Bwana. Tunaomba ukatupe hatua nyingine tena siku ya leo Bwana. Umetutoa katika hatua moja tangu asubuhi tulipokuwa mahali hapa, na sasa imefika wakati tena wa kututoa katika hatua nyingine, ili ukatuingize tena katika hatua nyingine. Tumeishi na akili lakini hatukujua faida za akili, wala hatukujua jinsi akili inavyotenda kazi. Tukafanya matumizi mabaya ya akili uliyotupatia, na tukaifanya akili ikawa ndiyo kiongozi wetu.
Tukaacha kuongozwa na Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana ulimwacha kwetu ili aweze kutuongoza. Siku ya leo, Mfalme wa Amani, tuko mbele zako, tunatubu mbele zako, tukiungama dhambi hiyo ya udhaifu ambaye tulipatia akili nafasi ya kwanza, ikatuendesha, ikatukimbiza. Shetani akapata nafasi ya kukaa kwenye akili, ikatuondoa katika njia yako. Lakini kwa sababu wewe ni wa rehema, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na fadhili zako ni kuu, mchana huu wa leo Bwana, ninakusihi mahali kokote tulikoshikiliwa na adui kupitia akili ambayo tumekuwa tukitumia, leo hii Bwana ukatuondoe mahali hapo. Tunapojiachilia mikononi mwako Bwana, tunaomba kwa neema yako iliyotupa neno hili siku ya leo, na kwa Roho wako Mtakatifu aliyetufundisha siku ya leo, ninaomba Bwana ukatuvushe tena mahali tuliposhikiliwa. Tunatamani kuishi katika balance ya maisha ambayo uliotupatia, maana umetupa kuishi hapa duniani na akili inahitajika kuishi hapa duniani, lakini vile vile umetupa kuishi hapa duniani na ukatupa na Roho wako Mtakatifu, kwa maana tukaishi rohoni ili Roho Mtakatifu aweze kutenda ndani yetu, nasi tuweze kukupendeza wewe ambaye Bwana ulituumba. Neema yako ikatoshe kwetu siku ya leo, na tukaweze kuishi hivyo tunapoingia katika maombi haya sasa, ambaye anakwenda kubadilisha ukurasa wetu na kubadilisha sura nzima ya maisha yetu, na Bwana ukajitukuze katika maisha yetu. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema, moyo wangu unaujua, akili yangu unaijua. Nimefanya matumizi mabaya ya akili yangu, nikaruhusu akili ikachukua nafasi ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu nikamweka pembeni. Ninaungama dhambi hiyo mchana huu wa leo. Ninaomba Bwana ukanirehemu, nami natubu sasa juu ya dhambi hiyo. Naomba unisamehe kwa kumuondoa Roho Mtakatifu kwenye nafasi yake, nikaruhusu akili yangu ikaniongoza mimi na kunitawala. Maisha yangu yakapotea, nikaishi mwilini bila mimi kujua. Lakini leo ninakusihi Bwana, kwa rehema zako, kwa neema yako inayotosha, ukanijalie neema ya kuanza upya na wewe katika maisha yangu ya wokovu. Roho Mtakatifu, ninakupa nafasi yako, ukasimame tena kwenye nafasi yako, ukaniongoze, ukanifundishe, uwe mwalimu wangu, ukanishauri, uwe msaidizi wangu na ukanifariji, ukafanyike kuwa faraja kwangu, ili maisha yangu yabebe utulivu, hata ndiposa upate makao yako ya kukaa na kutulia na kuniongoza, ndiposa akili yangu iweze kutenda vyema katika yale ambayo nimetakiwa kuyafanya hapa duniani, ili katika hayo nikaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu katika dunia hii, na hatimaye nikapate nafasi ya kuingia kwenye ufalme wako. Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako. Naomba siku ya leo iwe ni siku ya mageuzi na mabadiliko katika maisha yangu. Roho Mtakatifu ukikaa kwenye nafasi yako na akili ukichukua nafasi yako, ili hekima yako Mungu ikatende kazi ndani yangu, maana nilizuilia hekima yako isitende kazi, nikaanza kuishi sawasawa na ulimwengu. Leo hii Bwana, nimekubali kuchukua nafasi yangu na akili ichukue nafasi yake, na Roho Mtakatifu ichukue nafasi yako, na hekima yako ichukue nafasi yake. Zaidi ya yote Bwana, najiweka wakfu sasa mikononi mwako katika mwendo mpya huu na maongozi mapya haya. Roho Mtakatifu ukaniongoze. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Na hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako, maana Mungu Anatembea na kutenda katika maisha yetu. Mwambie Baba asante kwa sababu uliniona nikitembea siku zote kwa akili zangu, lakini leo umenirejesha panapo nafasi yangu, sawasawa na neno lako Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 5, kwamba ulikuja ili unichukue mimi niweze kukaa na wewe mahali pa utukufu. Na siwezi kukaa mahali pa utukufu pasipo kuruhusu hekima yako ikakaa ndani yangu. Nawezaje kukaa pasipo hekima yako? Basi najiweka wakfu nikikushukuru Bwana kwa mwanzo mpya huu nao kwenda kuanza kukutana nawe kwa sura mpya. Kwa yale ambayo yalizuilika kwangu Bwana yanakwenda kufunuliwa kwangu, na nakwenda kuona sasa maisha yangu kama jinsi Paulo alivyosema na wale wa Efeso kwamba ni matamanio ya moyo wake kwamba mioyo yao itiwe nuru. Na siku hii ya leo umetia nuru kwenye mioyo yetu, na katika mioyo yetu Bwana ukapate kuonekana ukisema na kutufunulia yale yalikuwa yamejificha, ili tukapate kuangaza maisha yetu mbele zako Kristo, na wewe ukasimame kama Bwana ukijithibitisha kwetu kwa utukufu wako Bwana. Tunapoendelea kuishi katika wokovu huu, jina lako Bwana litukuzwe, lihimidiwe kwa uweza wako mkuu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Adonai Shama. Na kuomba Esther hapa mbele, na muomba Julian hapa mbele, na kuomba Salome hapa mbele, na kuomba Nehemia hapa mbele, na kuomba Upendo hapa mbele. Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama. Amen. Bwana Yesu asifiwe.